Mimi kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi watu wa Tanga tumepata milioni 940 kwa ujenzi wa majengo ya busti, madarasa, matundu ya vyoo, na kama tumeona kwenye ziara hii ya kamati ya fedha tumepita shule ya msingi ambayo tunajenga shule mpya kabisa katika eneo la Duga. Tunajenga shule kwa thamani ya shilingi milioni 540 na laki tatu, na shule ile itakuwa na madarasa takribani na majengo ya vyumba takribani 16 ambavyo ndani yake kuna administration block, lakini kuna madarasa na kuna madarasa mawili ya mfano. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametusaidia kuwafanya watoto sasa wasome kulingana na uhitaji na kupata elimu bora kulingana na uwingi wa watoto wanaotakiwa kuwepo kwenye madarasa. Tunamshukuru sana na shukrani hizi ni za watu wa Tanga. Tunamshukuru na tunafurahi kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya CCM wamejali sana suala la elimu hususan kwa watoto wetu wa kizazi hiki na kizazi kijacho. Lakini kwenye suala la shule ya sekondari ya Usagara ambayo ni shule kongwe, ilikuwa haina bwalo la chakula la kisasa. Tumeletewa shilingi milioni 450 ambazo shilingi milioni 170 ni kwa ajili ya bwalo na shilingi milioni 280 kwa ajili ya hostel ya kukaa wanafunzi hawa. Kama mlivyoona bwalo lile liko kwenye hatua za mwisho. Watoto wetu sasa wataweza kutumia bwalo na watakuwa wanakula kwenye mazingira masafi na watakula chakula ambacho kitakuwa kimeandaliwa kwenye mahali pazuri. Kwa hiyo tuishukuru serikali ya CCM kwa kujali ubora wa elimu ili kuweza kupata elimu bora na sio bora elimu. Kwenye swala la hosteli, tukimaliza bwalo ndio tunakwenda kujenga hosteli, kwa sababu tunategemea tukimaliza bwalo tuvunje lile bwalo linalotumika sasa hivi la dharura, ili wakishatumia bwalo jipya ndio tutumie lile kwa ajili ya kujenga hostel. Ni kushukuru sana.